Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC. Leo hii tena tuko ndani ya viunga vya shule ya msingi Kabuku mjini, na lengo hasa la kuja hapa ni kuja kujionea namna ambavyo walimu mahiri wa masomo mbalimbali wanavyoweza kuwasilisha mada zao kwa wanafunzi na namna upokeaji wa mada hizo ulivyo kwa wanafunzi na ni njia gani, ni mbinu gani wanazitumia. Ambatana nami sambamba, twende tukajionee wenyewe madarasani. Karibuni sana.
Marahaba, hamjambo watoto wazuri? Hatujambo. Habari za leo? Nzuri. Habari za kipindi kilichopita? Nzuri. Jamani, naona mna furaha, si ndio eh? Ndio. Haya, tumekuja tena kwa kipindi kingine, kipindi cha nini? Stadi za maisha. Stadi za maisha. Napenda tujitambulishe tena kwenu. Mnamkumbuka huyu hapa ni nani? Ndio. Ni mwalimu nani? Mwalimu Masi. Lakini ni nani? Rafiki yetu. Kwenye kipindi gani? Stadi za maisha. Tulikuwa naye kipindi kilichopita na tutaendelea kuwa naye. Na leo pia amekuja, tuko naye. Karibu mwalimu. Jamani, mkaribisheni mwalimu. Haya, na mimi mnanikumbuka? Ndio. Ni nani? Mwalimu Grace. Aha, rafiki yenu ambaye tutakuwa tena pamoja katika kipindi cha nini? Stadi za maisha. Kipindi cha stadi za maisha. Aha. Sasa mwalimu, mimi naomba tuimbie kawimbo. Kale kawimbo kazuri. Mnakakumbuka eh? Ndio. Hebu tuimbieni kidogo. Ahe, vizuri sana. Nyie ni mabinti, ni wasichana wazuri, ni warembo, bado mnafanyaje? Mnang'ara. Haya, hebu ketini. Asante mwalimu. Sasa kipindi kilichopita, nani anakumbuka tulijifunza kuhusu somo gani? Kipindi gani? Tulizungumzia vitu gani katika kipindi kilichopita? Nani anaweza kukumbuka mkono? Ehe.
Kwa majina naitwa Khaira Shamte, babangu anaitwa Shamte, mamangu anaitwa Martha. Tunakaa katika mtaa wa Lemo, nasoma shule ya Kabuku mjini. Asanteni.
Makofi kwake. Ametueleza namna tulivyojitambulisha, si ndio eh? Ndio. Akajitambulisha anatoka wapi, anaishi wapi, anasoma darasa la ngapi. Ndicho kipindi kilichopita tulivyojifunza, si ndio jamani eh? Ndio. Sasa leo niwaulize kwanza kabla hatujaendelea. Kujitambulisha. Kwa nini tujitambulishe? Kwa nini tujitambulishe? Kwa nini tujitambulishe? Ehe.
Ili tuweze kusaidiana katika mambo mbalimbali.
Asante sana. Ehe. Anasema ili tuweze kujitambulisha, tuweze kufahamiana katika mambo mbalimbali. Ehe, jambo jingine, nyosha mkono, nyosha mkono nikupe mpira wangu. Ehe.
Kushirikiana.
Ili tuweze kushirikiana. Vizuri sana. Anasema ili tuweze kushirikiana. Watoto wazuri wanakumbuka na kwamba tunajitambulisha ili tujue namna ya kushirikiana, si ndio eh? Ndio. Emile,
Ili tuweze kufahamiana.
Ili tuweze kufahamiana. Vizuri sana. Sasa.
Leo tunakwenda kujifunza kitu kingine. Tunaenda kwenye hatua nyingine. Kwenye hatua nyingine. Hatua hiyo inaitwa kujitambua. Leo tunaenda kujifunza kujitambua. Sawa jamani, eh? Baada ya kujitambulisha tukamjua kila mtu, leo tunaenda kujitambua. Mtu ajitambue. Tunaposema kujitambua, mtu ajitambue kwamba yeye ni nani. Si ndio jamani, eh? Ndio. Sasa nitawagawa katika vikundi. Sasa vikundi vyetu vitakuwa hivi. Upande huu hapa tutakuja hapa chap kidogo. Haraka haraka kidogo. Haraka kidogo. Simame hapa, ehe. Kujitambua, kujitambua. Sasa mwalimu, kimoja. Wape kimoja alafu kifiche. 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 Ehe. Grupu hili hapa. Tusimame hapa hivi. Simameni hivi. Lakini mshirikiane. Hapa. Inatosha. Hapo. Unganikeni kwa pamoja tuone. Kikundi kingine bado tutatu. Kikundi kingine kianzie hapa. Hapa. Wape karatasi yao. Hapa. Simameni hapa hivi. Haya. Sasa ukae kimya. Sasa katika hivyo vikundi aliyoko katikati ashike hicho kikaratasi. Hivyo vikaratasi vina maneno. Vina nini? Maneno. Vina nini? Maneno. Hayo maneno yanamwelekeza mtu ambaye anajitambua ni mtu wa aina gani. Mtu ambaye anajitambua ni mtu wa aina gani. Si ndio jamani, eh? Ndio. Sisi ni wasichana, sisi tunajitambua, sisi tu watu wa hivyo vitu ambavyo nimewapa huko. Si ndio jamani, eh? Ndio. Tuanze na grupu letu la kwanza. Hili ni grupu la Simba. Si ndio? Hebu grupu la Simba, tuambieni mtu anayejitambua yukoje? Hebu tuonyesheni karatasi lenu. Mtu anayejitambua yukoje? Mtu anayejitambua. Hebu tusomee.
Kuwa na maamuzi thabiti.
Mtu anayejitambua anakuwa na maamuzi thabiti. Huyo mtu anayejitambua anakuwa na maamuzi thabiti. Asante. Kundi lingine, kundi lingine. Kundi la chui, kundi la chui, tuonyesheni karatasi yenu. Ehe. Aha. Tumeona wote. Haya, hebu tusomeeni kwa sauti.
Kuwaheshimu wengine.
Aha. Kumbe mtu anayejitambua anawaheshimu
wengine.
Vizuri sana. Ehe. Kundi hili hapa. Hebu tuonyesheni ya kwenu. Ehe, inasomekaje? Hebu tusomee.
Kuwajibika.
Kuwajibika. Kuwajibika. Aha, kumbe msichana anayejitambua anawajibika. Msichana anayejitambua anawajibika. Ehe. Grupu lingine, kundi lingine tafadhali. Ehe. Tusomee.
Kuwa na malengo ya maisha.
Kuwa na malengo ya maisha. Kumbe msichana anayejitambua anakuwa na malengo ya nini?
Maisha.
Ehe, kundi lingine. Hebu tuonyeshe. Ehe. Tusomee.
Kujiheshimu.
Aha. Kumbe watu wanaojitambua, wasichana wanaojitambua wanajiheshimu. Si ndio jamani?
Ndio.
Jamani, Nani aje apongeze kidogo magrupu yetu yote? Nani aje atupongezee? Neema njoo. Ehe, tunawapongezaje hapa? Tunawapa zawadi gani hawa? Ehe, tufanyeje? Makofi mangapi? Makofi Haya, makofi matatu ya kupasha eh?
matatu.
Haya, tuongozee. Ehe.
Choma. Tena. Tena.
Aha, vizuri sana. Amefurahia eh? Ndio. Haya, basi hebu turudi katika sehemu zetu za kukaa, halafu tuambiane kinachoendelea.
Nikiripoti kutoka viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini iliyoko kata ya Kabuku Ndani, halmashauri ya wilaya ya Handeni, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV Handeni DC.